Tofauti na baa ambayo inampendezea, akafaidika akatajirika. Kwa hiyo ndio nilipofika katika ni bado shuhuda za huduma hapo. Neno la Mungu hili alitoka katika kwenye uwezo wa kibinadamu, latoka kwake Mungu mwenyewe kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwa ajili ya shuhuda, kushuhudia ulimwengu, ili ulimwengu upate kusadiki na kuokolewa.
Amina. Amina.
Maana Mungu anakuja mara nyingi sana. Anapokuja mara nyingi Mungu anakataliwa. Anapokuja Mungu anakataliwa. Si wanadamu tunataka Mungu tumuone kwa macho. Hata alipokuja kupitia kwenye mwili tulikataa. Sisi hapo tutaamini kwamba aje kwa mfumo gani. Anapomtumia mtu tunaangalia udhaifu alionao, tunakataa, mwanadamu awezaje? Lakini huu neema hii dunia nzima kufika nyakati hii watu wameshaeleweka. Ndio maana watu wanaamua kuwa wachungaji, watu wanaamua kuwa watumishi kweli, unaona, kwa sababu wameshaamini. Wengi wanaona na wao, wapo wengi ambao ni manabii na wao wanaoneshwa kweli.
Ndio.
Kwa hiyo tunaenda sasa kwa watu wa Mungu dunia nzima, wote ni mwili mmoja, ni mfupa mmoja. Sisi tumeumbika katika baba mmoja, tunatakiwa wote kumsikiliza Mungu ili naye aingie kutusaidia.
Amina.
Basi kwa hiyo hapo anayeunganisha kwa kuvunja ibada za miungu ni Yesu peke yake.
Amina.
Kwa hiyo tunaenda sasa katika kwenye shuhuda, kabla hatujafika kwa mbali. Shuhuda ambao nilikuwa katika kwenye kipindi cha uvuvi. Uvuvi wa kimuujiza, huku nimeshapata jengo ambao nimeanzisha kanisa sasa. Lakini kanisa lile jengo nimepewa na kiongozi wa serikali kwa kusikiliza neno langu na kuangalia yaliyotendeka. Basi hapo nimeshaingia kwenye kazi ya nani? Ya Mungu. Sasa nilipofika pale nikabidi nianzishe mimi, nikawa nimepata karibu watu wanne, naendelea na ibada pale pale. Lakini mimi nilishangaa niliposimama kuhubiri Injili, vijana wengi walikuwa wakipita, lakini wakasimama wengine kunisikiliza. Watu wakaanza kuanguka mapepo nikiwa nahubiri, wakaanza kuanguka mapepo gai gai. Basi ndio watu wakanisogelea. Nilipomaliza nikawaambia kwamba nimeshapata maeneo, niko kwenye nyumba fulani ambayo ilikuwa ni chekechea, basi mtanifuata humo saa 9. Kwa kweli siku hiyo ilifurika, watu wakajaa, kazi ikafanyika iliyo kubwa. Basi kila mmoja akaamua kwamba nimeokoka, kila mmoja akaamua nimeokoka. Tukaianza kazi. Saa 9 maombi, saa 2 jioni maombi, hivyo hivyo kila siku. Alafu hapo saa 11 alfajiri maombi. Kweli wanawake wakaja kweli, tukafanya maombi. Lakini sasa ikafika hatua mule kwenye kile kisiwa wakanitambua kwamba huyu ana nguvu ya Mungu. Wakanijua na kiongozi na viongozi wale wakanijua kweli, walikuwa wananiheshimu sana, siwezi nikasema uongo. Na Mungu awabariki. Awe mtendaji, walikuwa tukipitana pale Au yani wakipata matatizo ya kugombana, wanasikia na watuma kwangu kwamba nenda kwa mchungaji kwanza, awaombee, awaelekeze. Basi ninawaombea na waelekeza, ugomvi unaisha kama walikuwa wanagombana. Basi atokea siku moja, hiyo siku akaja mtu akazama majini. Alipozama haonekani, ndugu akapata taarifa, basi wakaenda wakamleta mganga. Kwa sababu desturi yao, mtu akizama majini bila kuleta mganga hawezi, yani mtu kufanyaje kuonekana. Yule aliyezama majini, maiti yule, hata
Haiwezi kuonekana.
wanahesabu siku zao kwamba mpaka siku 7. Zikifika siku 7 wakitafuta majini wanachoka kwamba mtu huyo hataonekana tena. Sasa mimi nikatoka pale nikafika kwa wale wafiwa pale, walikuwa wamepiga kambi hapo kando kando ya ziwa. Wako hapo na mke wake na mama zake, ndugu zake, wazazi wake. Sasa ile dawa anayowapa ndo wanaanza kuita yule mganga. Sasa ilipofika siku ya 7 wakawa na mawazo, mtu yule hajaonekana.
Ndio.
Lakini mimi ile wakati nilipofika pale nikakuta wana madawa yale, nikawagundua. Nina Biblia, niliwahubiria neno la Mungu. Hayo yote mnayafanya kwa kutokujua. Huyo aliyemuua halafu ndiyo mnayo eti awasaidie kuwaitia maiti yenu. Kwa nini msimtumie aliyemuumba kuliko kutumia huyu aliyemuua akawa adui yake, halafu ndo anawapa dawa ya kuwaletea maiti?
Ndio.
Nikatoka pale, nilipotoka nikawahubiria wote, wakakaa kimya. Nikawaambia sasa, sikiliza, mnipe hayo madawa mimi nichome leo. Nikishayachoma, unajua hapo na mganga yuko hapo ananisikiliza kwa makini, maana hapa ana mshiko wa hela amepewa. Sasa akanisikiliza, aliponisikiliza kumbe ananikasirikia, ila aongei.
Huyo mganga.
Wale wote wakakaa wamefanyaje?
Wanasikiliza.
Wakakatalia vinyago vyao.
Mm.
Basi nikatoka pale, nilikuwa na mtumishi mmoja ambao ni mtoto wangu wa kiroho
Mm.
Korospeli, tukapanda. Sasa tulipopanda kale kamlima kutoka pale kando kando ya ziwa kulikuwepo kamlima, tukafika kule, nikaondoka. Nilipofika mule kanisani kamwambia baba,
Mhm.
ninakuomba maiti wao asiondoke, asipatikane
Mm.
wala asioze,
Mhm.
asikae hivyo hivyo, akae hivyo hivyo
Mm. Mm.
majini.
Asioze wala asipatikane. Mm.
Nikaomba hivyo.
Mhm.
Basi sasa siku ile, siku ya 7,
Eh.
akaja mwenyekiti wa kijiji hicho akasema, mchungaji, huyu unayemuona ambaye alizama majini ni ndugu yangu,
Mm. Mm.
tuna undugu, hata walipofika walifikia kwangu, lakini mimi ninakuamini mchungaji, nenda ukafanye maombi.
Mhm. Ndio.
Mtu yani maiti akifikishaga siku 7 mjue kwamba alishapotea, wala mtamuona, hataonekana tena.
Mm. Hataonekana tena. Mm.
Maana wote wanatoka, kwa sababu wakiwa wanatoka mituvi kuvua, yani wengi wanakutanaga naye, wanaleta taarifa, lakini hakuna anayeleta taarifa kwamba tulikutana na maiti.
Mm. Sawa. Kimya.
Kimya. Tangia maombi yale walipokataa nisiwahubirie neno la nani?
La Mungu.
La Mungu, alafu hawataki kusikiliza.
Mm.
Sasa mwenyekiti akawa ameniomba sawa ndali nipa pale ile kanisa.
Mm.
Basi Nikaingia kuomba.
Mm.
Ile ilikuwa ni asubuhi. Nilipoomba nikamwambia Baba, ninakuomba meti huyu afanyeje?
Mm.
Aonekane. Maana maombi umeyasikia.
Ndio.
Aonekane ili wapate kunani.
Mm.
Sasa niliposema aonekane, na utawala wa giza ukawa umemuona kwamba alipokuwa Mungu amemficha hapo,
Mm. Mm.
ukamuona, yani yule mganga akaona kwamba kuna ishara ya nini, maana na wao wana ishara.
Mm. Sawa.
Akaona kwamba kuna ya yule maiti kufanyaje, kuonekana.
Ishara ya kuonekana yule mtu. Kuonekana.
Hapo inaenda kuwa saa 1 jua kuanza kupanda hapo.
Ndio.
Basi sasa alipoibuka hivi kuonekana,
Mhm. Mm.
akamwona yule mganga.
Mm.
Yule mganga akabidi aamurishe upepo.
Mm.
Akaamurisha upepo uanze kupiga ili umlete karibu, maana alikuwa maji ya yani ina maana aliposema Mungu amfiche, kwa hiyo alienda maji ya mbali.
Mm.
Akabidi aamurishe upepo ule uanze kufanyaje?
Kumsogeza.
Sasa upepo wakati nimo umo kanisani,
Mm.
ukaja upepo si kivumbi tena una mvua.
Mhm.
Nilikuwa na watumishi hapo mule kanisani, tuko tunaomba. Nikawaambia wengine wakaenda kwamba haya maji ya kinga alikuwepo beseni ambao walikuwa wameniandalia kama naoga, natumia kuoga. Wakasema ngoja tu, wakakimbiza ile beseni kuiweka pale kwenye ile mvua inayokimbia.
Mm.
Nikaenda nikachukua ile beseni nikamwaga yale maji, nikamwambia atakaye kunywa haya maji mpaka sharti au tumbo lishinde linafanyaje? Linamuuma.
Mm.
Haya, hii sio mvua ya Mungu. Hii ni mvua iliyoletwa na nani? Wakakaa wamenisikiliza. Hii ni mvua iliyoletwa na mganga.
Mm.
Sasa sikiliza, huu pepo aliouleta kwanza sasa ninaenda kuugeuza.
Mm.
Njoo sasa muangalie ninavyogeuza ule upepo.
Mhm.
Wakasogea pale, wengine wakaja hapo kwenye dirisha, wengine kwenye mlango wamenisikia.
Mm.
Nikachukua kidole kwa jina la Yesu
Mm. Mm.
na damu ya Yesu, ninageuza upepo uanze kusukuma, unarudisha maiti aliko kuwa aliko, hakuna kurudi hapa.
Mhm.
Upepo waliona ulipoenda ukaenda ukatulia kule mbele, waliona unageuka, unaanza kupiga, umepanda.
Mhm.
Hapa hapo nilipoongea, kumbe akatoka mtu amekimbia kuangalia lile tukio la yule mganga pale Mwaroni.
Mm. Ndio.
Alafu wale, yani mvua ikija inatakiwa kuonyeshia na mganga wao wale ndugu zake na mke wake ambao wanaita yule marehemu aliyezama.
Mhm. Eh. Sawa.
Akaona upepo unafanyaje? Unarudi.
Eh.
Akarudi. Sasa kumbe yule mganga akaja kuangalia ule upepo, akaona kwamba ni nguvu ya Mungu ambao ni mimi kanisani, ambao nilihubiri pale, nikawaambia maneno ya Mungu, ndiye ninayogomesha yule nani.
Mhm. Kazi yake.
Sasa mwenyekiti akabidi atume ujumbe kwa mtu yule anayekuja, ambie kwamba akazane, mwambie kwamba mchungaji akazane sana, yani maiti huyo, yani eti mganga amemuona katika kwenye nini. Na mimi nikasema kwamba haji, kama ameonwa na mganga haji, yani mpaka watamke kwamba Mungu afanyeje, atusaidie, ndipo atakapokuja.
Mhm. Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Sasa hapo yule mganga akaenda akaleta upepo wa kutoka hapa.
Mm.
Ule upepo alipouleta ukaja kivumbi,
Mhm. Ndio.
ukaanza kupiga hivi. Ule upepo nikaugeuza.
Ndio.
Nilipougeuza upepo ukageuka, ukaanza kupiga katikati, au yani auji huku wala uendi huku wala uendi kule, ukakaa hapo. Alafu likaonekana kama wingu kubwa ambalo lina mvua.
Mm.
Nikamwambia sasa Huyu mganga amenichokoza, ngoja nije niwaoneshe. Wakawa wamekusanyika pale ili waangalie ninachowaambia,
Mm.
kwa sababu hapo walikuwa wameshaniona ni stadi kweli katika maombi.
Mhm.
Kwa sababu mimi hata nikikwambia mtu ana mtoto au mbaba, mtu yoyote mkubwa yoyote anachemka homa ya ukweli, yani ile kabisa mwili unachemka, yani nikikwambia kwamba weka kiganja chako usoni, hapa hapo homa inafanyaje?
Mm.
Inaondoka.
Inaondoka.
Sasa nikamwambia ngoja nionyeshe,
Mm.
huyu mganga amemchokoza Mungu.
Ndio.
Nikasema kwa jina la Yesu, huu pepo niliyousimamisha pale, ambao anauita, ambao kumbwa na shetani, bali umeumbwa na Mungu, sasa uende kuezua nyumba yake na uvunje na miti yote iliyo karibu na nyumba yake, na kila kilicho pale kihakikishe kinaharibika.
Mm. Mm.
Ninakwambia ilienda miti ikakatika, nyumba yake yote ikasambaratika, na nguvu zote za uganga wake ukaisha.
Zikafa. Amen, amen.
Zilipofika muda wa saa 4,
Amen.
yule wavuvi waliokuwa wameenda kutega huko
Mm.
wakakutana naye, wakarudi kutoa habari kwamba maji yale ndio yamepatikana. Mimi nakutana na pale, tukatoka humo kanisani, kaenda tukasimama pale, mwenyekiti wanakimbizana na kasia, alinipa mkono akasema, kwa kweli maombi yako yamefanya kazi,
Yes.
wewe ukatendeka muujiza wa kwanza. Hapo ndipo nilipata neema ya upepo.
Amen.
Kwa hiyo yani tukaendelea na maombi.
Ndio.
Tulipoendelea na maombi, kaja kutazama mti mmoja ulikuwa na maagano ya mizimu, yani wachawi walishapakia watu mule kwenye misukule.
Eh. Mm.
Sasa ule mti nikabidi kuomba. Nguvu ya Mungu ilipokuja, ule mti sio ulikatikia karibu na matawi hapa, mti mkubwa ukakatwa, ukafuatwa yale majumba ya wale wachawi.
Mm. Mm. Mm.
Nyumba moja ilinyanyuka, wote wako mule wanauza na pombe zao,
Mm. Sawa.
ikaenda kuanguka kwenye ziwa kabisa la maji. Nyumba nyingine, lakini sisi nyumba yetu tuliomo
Mm.
haina nguvu, lakini haikuguswa.
Mm.
Nyumba zote zilizokuwa pale zilifagiwa. Nguvu ya uchawi yote akawa ameisambaratisha.
Ikafa.
Walikuja wale walikuwa wanajidai kwa uchawi, nikawapa sala ya toba
Mm. Mm.
kwa kukiri kabisa. Tukaendelea maombi, tukaendelea maombi. Kwa hiyo nikatoka pale katika siku hiyo, nilikuwa kipindi hicho niko hapa hapo kwa ajili ya maombezi na mafundisho ya kuwafundisha Mungu.
Ndio.
Lakini wanafundisha neno kuja kuingia, wao wanataka vitu vya kishetani, maana shetani ni haraka haraka.
Ndio.
Ukienda kwa shetani kufanikiwa kwao ni kwa haraka, lakini na kuyeyuka vinayeyuka haraka.
Haraka. Mm.
Mungu ni wa utaratibu, mpaka akupime, akupeleleze, aione kazi yako unayofanya kama inafaa kumpa faida na yeye akupe faida.
Ndio. Ndio.
Basi sasa hapo nikaingia katika kwenye shuda nyingine.
Mm.
Nilikuwa nimelala hapo kanisani usiku, maliza maombi, nipo nimelala pale madhabahuni, akashuka malaika
Mhm. Mm. Ndio.
akaniambia, mwanadamu
Mm.
amepewa neema ya kuambiwa, kuoneshwa mambo yote ya Mungu.
Mm. Ili aushuhudie Sawa.
ulimwengu. Hapa hapo
Mm.
nikaona tumenyanyuka.
Mhm.
Muda kidogo tukashuka. Alipofika nikaona mlango umefunguka.
Mm.
Pofunguka nikaona tukasimama juu ya mlima, katikati ya mlima ndipo tulikuwa tukasimama mimi na yule malaika.
Mm. Mhm.
Kuja kuangalia kule kuzimu katika utawala wa shetani ambako yeye anafungisha watu mikataba.
Mm. Ndio. Mm.
Tukakaa tumesimama, tukaona viti vimepangwa, meza imekuja. Yaani vinakuja kama unavyoona utawala wa Mungu.
Ndio.
Hakuna cha mtu kubeba kusumbuka kama unavyoona sisi wanadamu.
Mm. Ndio, ndio.
Basi nikaona watu wamejipanga katika kwenye vile viti.
Mm.
Nikaona, nikasikia sauti ya wale walio kuzimu. Wakasema na vitabu viletu vya mikataba ambavyo ni vya wanakwaya.
Mhm.
Ndio maana mimi sipendi neno wanakwaya. Si nikwambia?
Mm.
Vya wanakwaya
Mm.
ambavyo vinaenda kumwimbia mfalme wetu.
Mm.
Vile vitabu vikaletwa, vitabu viwili.
Mhm.
Nikaona mtu mmoja, sitamsema,
Ndio.
amesogea pale, nikatazama.
Mm.
Alipofika pale, huyu sinamjua,
Mhm.
sinakuwa namuona, si binadamu kama mimi.
Mm. Mhm.
Nikasikia wanampa masharti.
Mm.
Masharti yale waliokuwa wakimpa akapata kufanyaje?
Mm.
Kuyashinda.
Sawa.
Alipomaliza kuyashinda, wakamletea kitabu asaini.
Ndio. Mm.
Akasaini. Hapo hapo alipomaliza kusaini, wakampa, kwa sababu alikubali ile mikataba.
Mm.
Walipomaliza kusaini, akamaliza, wakamkubali ile kuzimu na utawala wa miaka yake atakayo maliza kwa utawala. Basi ile kuzimu ikafanyaje? Ikamkubali. Huyu akatoka, akaja wa pili ambao yeye naye yuko katika kwenye njia za nini? Za wasanii.
Mm.
Na akapewa mkataba. Alipopewa mkataba, ule mkataba kidogo uvunjike,
Mm.
akawa amekaa amesikiliza. Alipokaa amesikiliza, akaamua, wakasema kwamba kama umeshindikana basi yampasa arudi duniani.
Mhm.
Mkataba ndipo alipoinama akakubali, wakaleta kitabu akakubali kusaini.
Ndio.
Lakini sasa huyu amesaini miaka michache, ndio maana ilimstua sana.
Ndio, ndio.
Akaja mwingine, akaja mwingine, yani wanasainisha pale.
Sawa.
Akasema na mwanadamu aulize,
Malaika huyo anakuambia.
hawa wanaosaini wanasaini kwenda kufanya kazi gani?
Mhm.
Basi kinywa changu kikafunguka, nikauliza kwamba hawa wanaosaini wako katika kwenye utawala gani?
Mm.
Akasema ni utawala ule ule niliokuonesha, unaona, ambao ni utawala wa waimbaji.
Mm. Mm.
Kule kuzimu ni wanakwaya, ni kwaya,
Mhm. Mm.
lakini mbinguni ni waimbaji, kuzimu ni kwaya. Basi
Okay, yani neno kwaya linatumika kuzimu, lakini kwa mbinguni linatumika uimbaji.
waimbaji
Ah, sawa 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 sawa.
Basi sasa akasema kwamba na hawa wamesaini kwa ajili ya kwenda kuimba na kumfurahisha mfalme wao ambao ni shetani.
Mm. Sawa.
Ah, sawa.
Mhm.
Basi nikasema sasa, kwa nini huyu wa pili amejaribu kugoma kukataa?
Mm. Eh.
Anasema, akaniambia kwamba Roho wa Mungu alikuwa yuko karibu naye, lakini akawa amemsii akuelewa,
Mhm.
ndio alikuwa amekataa mkataba huo, ndio maana ulikuwa na miaka michache.
Sawa.
Kwa wakaendelea kusaini hapo, nikaelewa vizuri hapo, kwa sababu unapoambiwa kuna uelewa mkubwa
Unakuwa nao.
ambao mimi ninao humu ndani ya moyo wangu.
Sawa.
Kuna uelewa mkubwa ambao naelewa moja kwa moja. Kwa hiyo wakasaini watu wengi, katoka falme hiyo ya wanakwaya, ikaja falme ya kutaka madaraka.
Nyazifa.
Na wao wakaingia pale wakasaini, ikawa wengi ninawaona. Wakatoka, ikaja wale wanaopenda fedha za shortcut za utajiri, wafanya biashara wakasaini. Sasa wakati wanasaini, akasema na mwanadamu anaweza kuuliza. Aliposema mwanadamu anaenda kuuliza, nikajikuta mimi nilivyokuwa kipindi kile niko kwenye heka heka za fedha,
Mm.
nikaona nimesimama na yule mganga Msambaa, tunaichinja ile mbuzi.
Mm. Mhm.
Nikaletewa tena ile iliyoanza ile ya kuku, sikuiona, bali niliona kondoo hizi
Sawa. Mbili.
zinachinjwa.
Mhm.
Sasa pale nikaona ninaenda kupewa kitabu
Mm. Kitabu.
cha kusaini ili nisogee kusaini. Nikakataa kusogea kufanyaje?
Kusaini.
Kusaini. Sasa ile wale waliokuwa wamekaa kwenye ile meza wakaamuka wote wakasimama. Waliposimama mmoja akaleta kitabu hivi ili afanyeje? Anipe nisaini. Nikakataa. Akaamua kile kitabu kukitupia mwingine. Yule mwingine akakishika, akanyosha mkono, nikakataa. Basi wakakaa wote wakasema yampasa kurudi duniani
Mhm. Mhm.
na maisha yake hatafanikiwa hata hili.
Moja.
Sasa huyu aliyepewa kitabu mara pili akatamka na yeye, je, kama anaenda kunyang'anywa kila alichokuwa tumempa,
Mhm. Mm.
je, starehe na raha ambazo tulikuwa tunamlisha yapaswa kuzilipaje?
Mm. Mhm.
Sasa pale kwenye meza akasema kwamba yapaswa kulindwa masaa yoyote, asipokee kitu chochote, maana ameshatukataa.
Mhm.
Liwe suruali, hakuna atakayelimpa
Asipokee chochote.
chochote duniani.
Mm.
Na mimi nikakataa. Hapo hapo malaika akanichukua. Nikajiona katika, kumbe wakati wa mikataba ilipokataa ndipo mambo yangu yanazidi Ndio yalipoharibika moja kwa moja.
Okay.
Na wakati niko hapo ndipo kipindi cha watoto wangu, wakati mimi ningemaliza kusaini
Mm.
ningeua watoto.
Sawa.
Ningemaliza kusaini watoto wote, hata yule aliyekuwa ameungua kwenye moto, hata waliokuwa ni kichaa aliyekuwa anapotea wanamkuta kwenye choo, hata huyo ambao alikuwa anazimia zaidi ya wiki nzima, yani wote nisingewapata.
Mm. Mm.
Hapo sijui kama mikataba mingine ya mauaji lazima inatakiwa kufanyaje. Hiyo ni siri yangu. Kama mtu atanihitaji ataniuliza kwa kirefu, yeye kama yeye.
Kwamba?
Yani hiyo nimeifumba, ni siri yangu.
Mm.
Atakayetaka anaweza akanipigia kwenye simu au akaja mwenyewe akakaa na mimi tukaongea.
Kipindi kile.
Yani kwa sasa ninaambia watu ambao wanaonitazama.
Hapo unamaanisha kwamba labda kama hivyo ni hizo ni sehemu nyingine za shuhuda ambazo ndio umesema mtu akiwa na nafasi anaweza akakuuliza. Mambo ya kipindi kile yale. Sawa.
Basi sasa nikatolewa kule, nikaona kwamba ushindi umepatikana wa kuishi kwenye mamlaka ya Mungu.
Mhm.
Nikaona kwamba nimepata neema, yani huo ni uhakika wa kwamba tayari mimi siwezi kuitumikia kuzimu kwa sababu ya mali.
Mm. Ndio.
Basi nilipotolewa pale na yule malaika akaniambia, mwanadamu yapaswa kuona ufalme na ibada zilizotengwa duniani, lakini mwanadamu aone ibada ya Mungu na ibada za shetani.
Mhm. Mhm.
Nikaenda katika kuangalia ibada.
Sawa.
Ibada iliyokuwa kipindi kile ina nguvu ilikuwa ni ibada ya Mungu wa bahari inayofanyikia baharini,
Mm. Mm. Mhm.
ambao wanakuwa wamevaa makofia kichwani.
Mhm.
Ibada ndo hiyo ya kwanza.
Mhm.
Akanipeleka katika kwenye ile ibada ya yule sanamu ya Mungu mke yule,
Mm.
ambao ile sanamu yule Mungu mke anaitwa Artemi.
Mm.
Nikaona kabisa uzao wa Esau na wa Kanani na wa Kaini umechanganyikana, dunia yote imejaa, wakiwa wanaabudu hiyo sanamu.
Ndio. Mhm.
Nikatolewa hiyo, ikawa ibada ya pili.
Yeah.
Nikachukuliwa tena mbele kwenda kuona ibada ambao ni ibada ya Mungu.
Mhm.
Nilipofika katika kwenye ibada ya Mungu,
Mm.
nikaona mwanaume amevaa kanzu tu, hakuna kilemba shingoni.
Mm. Mm.
Maana kuna ibada ya watu walioonekana wana vilemba shingoni wengi, ndio hiyo ya bahari na kofia kichwani.
Mhm. Yaani hiyo anavaa.
Sasa nilipotoka pale nikaenda kuoneshwa ibada.
Mm. Sawa.
Akashuka mwenye kanzu na miguu peku, akaenda akasimama.
Mm. Mhm.
Aliposimama watu wakamkusanyikia.
Ndio.
Walipomkusanyikia, sio watu wengi kivile, ni watu sio wengi wakakusanyika, lakini unaona sio wengi wa kusema kwamba ni maarufu, ni sio wengi sana.
Sawa. Yeah.
Walipomkusanyikia pale, Alisimama kuanzia saa 2, alifanya ibada moja kwa moja kuanzia masaa yale mpaka saa 5. Nikaja kuona ilipofika ile saa 5 anamaliza anafanya ibada, nikaona malaika wale niliokuwa nikiwatazama mbinguni wameshika vazi kubwa, halafu wengi wakajaa pale malaika kuliko hata wale watu waliokuwa pale.
Ndio. Ndio.
Pote pakajaa malaika, sura moja,